Imesababisha mjini.
Ah, nakubali.
Habari mjini ni very much bwana. Jamani inakuwaje? Wazima jamani?
FC.
Salama kabisa.
Wazima.
Mbona kinyonge leo?
Haiwezi kuwa kinyonge.
Asio kinyonge. Kinyonge
Inakuwaje kinyonge ndugu yangu?
Ah, si kali ni.
Eh?
Haiwezi kuwa kinyonge, leo birthday ya Calypso.
Si kali.
Mm.
Sema hiyo miwani Momo hiyo inatisha.
Basi hii inani sasa hii inanikumbusha kuna safari moja bwana ilitokea.
Miwani ya kibaba hiyo.
Mm.
Huko watu waelekeza Sumbawanga huko bwana.
Ah, Sumbawanga
Eh.
Sasa kwenye hilo basi ulipanda makabila mbalimbali.
hiyo.
Tunaona bwana sasa kupanda makabila mbalimbali.
Aha.
Sasa katika kukaa nini watu sijui wameenda safari ndefu, sijui watu wamekaa wamekuwa wanyonge, yani wamekaa wametulia hivi.
Kipande yani.
Sasa wakati wanakaa kaa mule kuna mama mmoja wa Kimakonde bwana.
Mtu mzima huyo.
Kumbe alikalia msumari
Wewe.
Mtume
Sehemu gani?
kwenye kiti.
alikalia jamani.
Alikalia msumari kwenye
Atakalia
Kichwa makalia ya kichwa
kiti.
wapi tena?
jamani.
Ali huu msumari huu wa kwenye mabati ubaki msije mkatafsiri vibaya.
Ah, jamani.
Ah.
Watu sasa asili vipi wanashika msumari?
Kukalia msumari bwana yule mama. Basi kabidi aanze dereva simami saga alinchumari wanichoma. Watu wakajua nyimbo. Basi zima. Wanichoma. Bwana. Nabidi sasa tuendelee na rapsha rapsha za Ricardo Momo.
Ah, hatari.
Kama kawaida. Bwana bondia namba moja Afrika unamjua?
Aha.
Umjui?
Si ndugu yetu
Afu namba
Mwanyiko.
kutoka Tanga.
Au Mwanyiko.
19. Usiseme chabuni.
Bondia.
Nani?
Anthony Joshua.
Namba moja Afrika bwana
Hapana jamaa, Anthony Joshua.
Ah, Anthony Joshua tena.
ana asili.
Mungu Baba.
Deontay Wilder.
Anthony Joshua tena.
Joshua ana asili ya Nigeria, afu
What's his name?
Afu mwana anafanya hayo mambo.
yule ana uzito wake mkubwa, aingie huku.
Eh.
Yule aloshinda bana yule
What's his name?
Namba moja Afrika.
Mtanzania.
Mtanzania ni Afrika.
Yeah.
Mwakinyo.
Alafu
Mwakinyo.
Hasani.
19 duniani. Hassan Mwakinyo.
Really?
Wewe Tanga boy.
Bwana Mwakinyo leo kwenye press yake kwa ajili ya kuzungumza na waandishi wa habari
Kwani si nimekutajia lakini?
Ndio.
amesema kwamba atakuwa anapambana tarehe 29
Eh?
Mwezi huu.
Novemba kaka. Sasa usio na haraka bwana.
Ah, sawa.
Tuondoka beti.
Atapigana na Mfilipino.
Mm-mm.
No, Wafilipino bwana wako vizuri.
Huyo Kivinyo ndo nani?
Filipino.
Mfilipino jina lake anaitwa
Litaumia jitu huko.
Arney Tinampay, sijui anaitwa Tinampay.
Anaitwa nani?
Ane na mpai.
Tuna mpae.
Yuko vizuri na mara nyingi hawa mabwana amesema huyu Tinampay anatoka kwenye kambi ya huyu bondia Manny Pacquiao.
Anel. Eh.
Na
Kambi hiyo.
ni bondia wa pili baada ya Pacquiao kule Philippines. Wa pili kwa ubora.
Ah, mzee wangu.
Kwa mujibu wa Mwinyi Mwakinyo bwana mwenyewe.
Ila mi namwamini Mwakinyo bana.
Asata ameni.
Bondia wa pili kwa ubora.
Mzee wa Tanga huyo sasa Mwakinyo.
Mwakinyo kwa hiyo atapambana naye tarehe 29.
Ai.
Mwakinyo bwana alijizolea
Tutupo.
Miles.
umaarufu tarehe 10 ilikuwa hii, ilikuwa tarehe 10 Septemba mwaka 2018. Pale katika uwanja wa Arena Birmingham.
Wewe.
Alipopigana na jamaa anaitwa Eggington, you know, Mwingereza huyu.
Antonio.
Eggington,
Okay. Ah, oh, okay.
you know, Mwingereza huyu.
Mhm.
Alipiga raundi ya pili kaka. Kumpiga raundi ya pili ya kumpiga raundi ya pili.
Momo bwana. Anaongelea huko.
Mjanja huyu.
Sasa sio wataalamu bwana.
Eggington.
Watoto Kariakoo wala.
Alipompiga raundi ya pili bwana, aka siku ya pili wa Tanzania ndo akapata habari. Unajua Tanzania tunaga tabia kufuatilia watu. Hatujui wanaanzia wapi. Tukionaga kitu kimefumuka basi siku ya pili akapata habari, na habari kubwa ilitamba kwamba wakala wake alimpeleka kule pale alipokuwa anahojiwa kwa Kiingereza bwana Mwinyi Hassan Mwakinyo.
Mjomba alitafsiri tofauti.
Afu mjomba akatafsiri tofauti. Kwa baada ya kumpongeza watu ikabidi waende na ile tafsiri ya Kiingereza kile. Watu wakatrendi, wakaiposti sana, akatrendi sana. Lakini mwenyewe baadaye akaja akaongea, akaposti Insta akasema Watanzania msio na Uswahili. Tuna mimi ndo mtu wangu alionipeleka na mimi ndo anajua shida zangu mpaka kufika hapa na mimi ndo ninamwamini. Kwa hiyo msitaki kuleta yale mambo yenu ya sana ya kimya usho.
Ah, inakuwa make sense kidogo.
Kaongea sana, lakini mwisho wa siku kampuni kubwa zikamuona na sasa hivi ameingia mkataba na hizo kampuni kubwa kwa ajili ya kumdhamini kwa mapambano yake pamoja na maisha yake kiujumla. Kwa hiyo sana na yuko vizuri.
Sema mzangu alijitafuta yule. Safari ilikuwa ngumu kidogo.
Anasaidia nchi yetu, anaipeperusha bendera ya Tanzania kwa upande
Kwa kweli, kwa kweli.
Nice.
wa ngumi. Ya, tuko vizuri.
Very.
Bwana, bado tupo Afrika. Tupo Afrika, tunasonga Afrika.
Ndio.
Town hapa.
Tunakwenda kumwangalia George Openware. Unamjua?
Aha.
George Weah alikuwa
Hebu mweke mezani,
George Weah huyu
ni rais yule.
hebu fungua faili.
bwana alikuwa ni mchezaji wa mpira zamani kabisa huko. Lakini sasa hivi ni rais wa Liberia.
We.
Liberia rais wao.
Eh.
Huyu bwana yeye leo ameingia kambini katika timu yake ya taifa. Wanajiandaa kwa ajili ya mashindano ya CHAN mwaka 2021 nchini Cameroon, ya.
Ana miaka mingapi? Ana miaka mingapi?
Mtu mzima sasa hivi nafika hata miaka na 60 na kitu.
Anaingia kambini.
Iko vizuri, yani kimuona ameingia kambini kufanya mazoezi na timu yake ya taifa.
Mshua fulani wa mazoezi kidogo.
Ah. Gonga meza. That's very nice.
Unajua kambini wapi? Yaani kama rais wetu Bwana Magufuli akacheza akaingia kambi ya Taifa Stars naye
Motisha.
Mm.
atimbweleke apambane na apige jinge.
Mm.
Bwana huyu ameingia kambini kwa ajili ya kutia motisha. Huyu mchezaji bana, maisha yake ya soka alianzia Afrika tu. Kwanza Afrika, lakini mwaka 1988 akajiunga na klabu ya Monaco.
Monaco.
Monaco na akacheza mechi 96 na akafunga magoli 32.
Mm.
Shona bwana, baada hapana, amecheza mechi 103 amefunga magoli 47 na klabu ya
Sio mbaya. Alikuwa anacheza
Yuko vizuri.
Monaco. Baada ya hapo
Alikuwa anakaa sehemu gani? Midfielder hapa?
striker, alikuwa ni striker huyo.
Striker pale.
Mwaka 92 akaondoka Monaco na kujiunga na Paris Saint-Germain,
Striker. Sio mbaya.
Paris Saint-Germain.
PSG. Yeah, pia tuseme Paris Saint-Germain.
Kipindi hiko Cavani hajulikani huko.
PSG hajulikani, hiyo mwaka 92. Akadumu pale mpaka mwaka 95, akacheza mechi 96 akafunga magoli 32.
No.
Baada hapo mwaka 95 sasa akajiunga na klabu ya AC Milan.
Okay.
Sema AC Milan.
AC Milan.
AC Milan.
Milan, watu wa badi hao.
Sasa mwaka huu akacheza kwa ubora zaidi kwenye klabu ya AC Milan na Milan wakawa mabingwa UEFA Champions League. Walimfunga FC Barcelona goli 4. Alafu na yeye akawa ndo mchezaji wa kwanza kutoka Afrika kuwa mchezaji bora wa dunia. George Openyea ndio iko peke yake.
Kutokea Afrika.
Yani yeye ndio wa mwanzo na wa mwisho.
Bango hilo.
Yani ndio wa mwanzo na wa mwisho. Akacheza AC Milan, amecheza michezo 114 na amefunga magoli 46. Baada hapo Milan mwaka 2000 wakamtoa kwa mkopo wakampeleka Chelsea. Sema Chelsea.
Charles.
Kupeleka Chelsea akacheza mechi 11 akafunga magoli 3. Chelsea akakaa miezi 6 tu. Milan akamtoa Chelsea akampeleka tena kwa mkopo Manchester City. Sema Manchester City.
Kwa mkopo.
Manchester City.
Manchester City akacheza mechi 7 na akafunga goli 1.
Ai.
Baada ya hapo bwana naniliu, maisha akawa tena tight na umri unakwenda, akabidi kurudi tena Ufaransa kule alipoanzia maisha yake ya soka ya Ulaya.
Sema president mbaya.
Akaenda kwenye klabu ya Olympique de Marseille akacheza mechi 3, mechi 8 akafunga magoli, akacheza mechi 19 akafunga magoli 5.
Okay.
Kutoka Marseille akaenda zake Al Jazeera. Al Jazeera ni klabu ya kule Qatar ambapo sisi tumeishi sana wa Qatar.
Hapo sasa ndo alikuwa anamalizia malizia.
Hapo alijojo tena jioni wenyewe wasema Swahili.
Ndio.
Alijojo hiyo.
Hadi Jojo. Haya.
Jioni kwa zagala jua la magharibi linazama tena hiyo. Akaenda zake tena Al Jazeera akacheza mechi 8 akafunga magoli 13. Katika timu yake ya taifa alicheza mechi 53 amefunga magoli 13.
Mm. Mm.
George Openyea alikuja hapa Tanzania, ilikuwa ni mechi ya Liberia dhidi ya Taifa Stars na walitoka matokeo goli 1-1.
Wewe. Nani alifunga?
Eh?
Stars ile alifunga yeye goli Liberia,
Moja kwa moja nani alifunga vipi sasa hapo kabisa?
Yeye.
alafu akarudi kucheza center half sasa.
Eh.
Akarudi kucheza center half. Lakini Stars sio Stars ya kipindi hiki,
Yuko vizuri.
President ana ubaya wake.
Stars ya marehemu Said Mwamba, kipindi
Mm.
Kizota.
hicho kina Kizota, watu wa maana leo Wamba maana kina Masatu nani Mohamed Mwameja, ndio Stars hiyo.
Kwani sasa hivi wana nini?
Mm.
Hapa ni muonyesha ubora wake tu kwamba sio kama kaingia kambini kaingia tu, kwamba mguni nao mpira upo, yani yuko vizuri.
Upo, yuko vizuri. Yuko vizuri.
Kwa swala la soka ameleka kipaumbele. Baada ya hapo ni inabidi nichukue ndege. Naomba ni mji jamani. Tupeleke ni mji kidogo.
Nenda.
Jamani, naomba CR7 jamani.
Qatar.
Tutafika. No, naomba mji niende mji gani?
Tuingie Uingereza huko.
Qatar.
Mimi nafikiri watu tu Ulaya, wasemaje?
Sawa.
Sawa.
Twende Ulaya huko.
Sasa uko unataka mjio.
Hapa ni ndege gani sasa?
Air Tanzania.
Na Tanzania eh?
Itatoboa tu huko huko.
Ona akili sana. Na akili sana.
Yaani tutapita huko huko.
Hata kitu ambacho nilichokipenda. Wewe genius nazadi ya.
Kutaja Air Tanzania.
Bwana, Jumapili kuna mechi tarehe 20 ya Liverpool dhidi ya Manchester United.
Mama mzazi.
Lakini refari leo ametangazwa ni bwana Martin Atkinson. Ndio tukwa refari wa mchezo huo. Na refari huyu bwana aka Babu Kipua anaitwa.
Wewe.
Babu Kipua.
Watu wanamjua Babu Kipua mambo yake.
Ndio.
Isipokuwa sasa hivi jamani, Babu Kipua sasa hivi atasaidiwa na VAR. Kwa msio na pressure mashabiki wa Liverpool. Mzee Kipua kwa kutoa penalti na kadi nyekundu. Ndio pahala pake baba.
Hivi Colina iko wapi yule?
Ashastaafu kaka.
Kasha staafu, anapiga mchongo gani sasa hivi?
Umri umeenda sana.
Najua kasha staafu, anapiga mchongo gani?
Sasa hivi unajua wazungu kitu kimoja.
Au mwalimu.
Kila mtu atadumu katika njia yake aliyoanza nayo. Upo vizuri eh? Mfano wewe kama maisha yako ilikuwa ni boxer, basi utakwenda kwenye box ambako una staff mpaka unakufa kwenye box. Kwa hiyo Collina ni referee. Kwa hiyo yupo kwenye chama cha marefari. Yaani kama kiongozi anaendelea kula mkate wake katika mpira tu.
Kiongozi.
Ila bongo ndo shangaa mtu kutoka kwenye football mpaka kwenye kuuza chips.
Anaongoza ongoza matendo. Wewe. Hey.
Ni Tanzania ndio maisha yetu baba.
Sema Colina alikuwa mbaya yule.
Basi hivi uko timu gani? Ah, mwanangu sasa hivi nipo KFC bwana. Anauza chips.
Mm.
Tanzania hiyo. Ipo na story ya mchezaji mmoja alikuwa anacheza klabu ya Yanga kaka. Da Yanga African Sports Club.
Mhm.
Msimu kama 7.
Na Simba hamna?
Mhm.
Afu jioni akaja
Mm.
Wewe mwache tu muombe.
kuajiriwa kwenye kibanda cha muuza chips.
Eh.
Anakata namna hii
Yanga hao.
Wa Simba hujapata kama huyo?
yani, ani namna hii. Kaka wapo wengi ndugu yangu hivyo vitu.
Simba hapo pia.
Wako wengi sana.
Tupe mmoja naye kama ulivyotupa sisi.
Sana wako wengi sana Simba.
Hebu toa mfano mwingine kama Yanga hapo. Simba ni nani?
Simba. Kuna mchezaji mmoja hivi.
Wewe hebu tuendelee.
Simtaji mhifadhi tu.
Ah, Momo taja, Momo endelea tu.
Tumeshatoka huku.
Alitoka kushinda kufunga goli mechi ya Simba na Yanga. Afu watu wanamwimba yeye, nani kaua fulani, nani kaua fulani. Afu tujione wakutana kwenye daladala. Afu kasimama namna hii.
Uongo Momo.
Na sina kwambia nakupa kasimama namna tu.
Sio umeshapu hiyo habari ya Simba hapo.
Si ndio huyu? Shepu hapo nakupa vitu vya maana.
Haya basi chapa ile timu.
Ndio maisha ya Tanzania. Bwana. Baada hapo kuna jana kuna mechi ya England pamoja na Bulgaria.
Burga.
Sema Bulgaria.
Burga.
Bulgaria.
Bulgaria. Hii mechi ba England ikashinda goli 6-0, 6-0. Lakini kuna mambo ya ubaguzi yalitokea, ubaguzi wa rangi. Wachezaji weusi watatu wa Kiingereza, hapa Sterling pamoja na Rashford na mwenzie nani huyo?
Da.
Nani mwenzie?
Nani huyo?
Jina lake kilipata nitaleta hapa.
Sawa.
Walikuwa wanaitwa nyani uwanjani.
Kwa kisa zile rangi nyeusi zile.
Manyani.
Rashford anaitwa nyani leo.
Lakini serikali ya Bulgaria haikupenda.
Umeongea kutoka moyoni.
Waswahili bwana, Waswahili bwana, Rashford anaitwa nyani leo. Yaani kwamba kwa wema waliotenda.
Serikali ya Bulgaria haikupenda.
Dharau.
Ikabidi baada ya mchezo kuisha ikamwambia rais wa chama cha soka cha Bulgaria anaitwa Borislav Mihaylov.
Manake nini sasa? Kao Momo.
Wewe Momo.
Borislav, yeah, Borislav Mihaylov.
Usirudie tena chochote, endelea Momo. Mama.
Kama Mihaylov unabidi ustaafu bwana.
Mr. Sikia jina.
Mwache Momo aendelee na shughuli yake.
Borislav Mihaylov.
Mharla.
Yeah, kama bwana anabidi ustaafu kwa sababu kitendo hicho sio kizuri katika mpira, kwa hawakupenda ile tabia.
Tendo.
Akasema bwana sasa kuanzia leo inabidi ustaafu.
Yeah.
Kweli saa 7 mchana ule bwana kwa kauli ya waziri wa kule Bulgaria bwana Baiko, akamwambia bwana haya saa 7 saizi naomba uondoke. Jamaa akajitengua saa 7 mchana. Sasa hivi kiti cha soka cha Bulgaria kipo free kabisa. Iya pale macho anacheza kwa unashinda. Tunaondoka sasa naelekea Ufaransa jamani.
Oui, oui.
France.
Français.
Sema Ufaransa.
Oui, oui. Ufaransa.
Faransa.
Au sema takata au France.
Paris huko.
Paris.
Français.
France.
Paris.
France.
Humo.
Bonjour, yasema bonjour comment ça va? Yeah.
Saizi ni bonsoir.
Yeah, tuko vizuri.
Jamani.
Tuko vizuri. Bwana Neymar Junior jamani ameumia.
Hatuna muda.
Hey.
Na
Sema unaye ana disaster huyu.
What happened to baby?
Anajiumiza huyu, anajiumiza huyu.
Mwana disaster sana huyu.
amna
Kajiumiza huyu.
Anajiumiza ubisho.
kuna jambo hapo naliona, kuna jambo anafanya hapo.
Ana namna.
Na madokta wa PSG wamethibitisha kwamba Neymar atakuwa nje kwa mwezi mmoja, takriban wiki 4.
Huyu
Kwa
PS.
anajitafuta huyu.
atakosa mechi mbili za PSG dhidi ya Club Brugge ya Ubelgiji, ya nyumbani pamoja na ugenini. Baada ya hapo sasa tunaelekea kwenye michezo ya jana ambapo Bulgaria dhidi ya England, England kashinda goli 6-0. Alafu France dhidi ya Tokyo, France wameshinda, wametoka draw 1-1. Ukraine dhidi ya Portugal, Ukraine wameshinda goli 2-1. Jana Portugal wamefungwa timu ya Ronaldo, na Ukraine kwa wamefuzu kwenye mashindano ya Euro. Kwa hiyo inatafuta timu ya pili sasa kuifuata Ukraine kwenye kundi la Ureno. Lakini licha ya kufungwa Portugal ambao ni Ureno, mchezaji wao mahiri kabisa, nguli kabisa, Cristiano Ronaldo alibahatika kufunga goli moja katika zile 2-1, yeye alibahatika kufunga goli moja la penalty. Likawa ni goli lake la 95 akiwa na timu yake ya taifa ya Ureno na akicheza mechi 162. Yaani kwenye mechi ya 162 na goli lake la 95. Pia amefunga magoli 700 katika maisha yake yote ya soka. Toka aanze kucheza mpira Cristiano Ronaldo, jana akapiga magoli mangapi? 700.
700.
Magoli 700 akafungaje? Katika magoli 700 kwa hiyo ameingia kwenye kitabu cha wachezaji 6 bora wa duniani wenye magoli mengi.
Sita.
Hivi magoli mtu kafunga magoli 700?
Ambaye mtu wa kwanza kabisa mwenye magoli 757 huyu anaitwa Pele,
Mpira miguu.
Pele achana naye.
Brazil huyo. Pele, afu anayefuata mwingine anakuja anaitwa Joseph, huyu anaitwa Joseph
Nani Momo huyu nani?
anaitwa Joseph Bican. Huyu marehemu ameshafariki tayari. Huyu ana goli 756. Raia Australia huyu. Alifariki tarehe 12 Disemba mwaka 2001 akiwa na umri wa miaka 88. Amefariki huyu bwana. Afu anayefuata tena anakuja mtu anaitwa Romario. Huyu ni Brazil, yupo hai mpaka leo. Romario yana magoli 749. Romario. Afu anakuja mtu anaitwa Ferenc Puskas. Puskas.
Puskas.
Huyu ni raia wa Hungary.
Puskas.
Lakini naye amefariki huyu.
Angalia.
Tipus?
Amefariki. Mbona mmesikia Puskas imeshtuka?
Chaga bwana.
Au
Huyu Mchaga achana naye, huyu ni acha.
Kama pussycat. Nimesikia pussycat.
wabongo wakisikia nyeti mawazo enda mbali.
Nimesikia pussycat ndo maana.
Sikianza kuelezea mwanza kuchekelea.
Momo, huyo mwingine na magoli mangapi?
Kwa hiyo magoli 700 na ngapi?
Huyu ana magoli 704. 704. Huyu ni raia wa Angali na lakini ameshafariki naye. Amefariki tarehe 17 Novemba mwaka 2006. Kwa hiyo Ronaldo ameingia, amekuwa wa sita na magoli 700 kamili. Kwa hiyo bado magoli manne tu amfikie Puskas.
Aish.
Ehe bwana 400 Messi.
Sema hawa Juba.
Ah, chapu anachukua hiyo.
Yaani kwa hiyo magoli 200, 300, 400, 500, 600.
Ehe, lakini magoli yake mengi Ronaldo ameyapatia kwenye klabu ya Real de Madrid.
Magoli mengi, asilimia kubwa.
Ndio club amecheza michezo 400, 432, 38, amefunga magoli 450. Kwa hiyo
Wewe unafikiri kwa nini ni magoli mengi ameyapata Madrid?
ya kitu kimoja, kuna comment nyingi niliziona hapa, watu wanasikiza kwa makini kuhusu Ronaldo, na wengi walisema Messi anacheza katika ligi nyepesi zaidi ambayo ni ligi ya Spain, ndio maana anafunga sana magoli. Lakini tukiangalia hapa, Ronaldo kapita Spain, Ronaldo kacheza Ureno, Ronaldo kacheza Italy, anaendelea kucheza Italy mpaka leo. Uingereza Ronaldo amefunga magoli 118 katika mashindano yote kina Manchester United, alafu amecheza michezo 292. Angalia distance ni mbali zaidi. Alafu akiwa Sporting kafunga magoli 5 katika michezo 30. Juve mpaka sasa hivi amecheza michezo 51 na magoli 32 mpaka sasa hivi akiwa na Juve. Lakini Madrid amecheza michezo 438, amefunga magoli 450. Yaani magoli yamezidi michezo. Ukiangalia hapo unakutana na ubora wa klabu kwanza, ukiacha ubora wa mchezaji mwenyewe, ubora wa nini?
Wa klabu.
Wa klabu. Alafu pia na ubora wa ligi ya ile ya Spain. Ukiangalia ligi ya Spain unaweza kuona kama ni nyepesi sana, lakini wachezaji wote ambao wanatoka Uingereza wakija Spain lazima mwanzo wapate tabu kwanza, kutokana na mazingira ya Spain. Lazima naye uwe una tabia ya Spain ndio unaweza ukafiti.
Kweli. Kweli.
Ushafahamu vizuri, kwa sababu hata Ronaldo vuja msimu wa kwanza hakuwa na makali hayo, lakini baada ya msimu wa pili sasa Ronaldo ndo akawa na makali zaidi. Na kwa nini kana makali? Kwa sababu Uingereza mtu kama Cristiano Ronaldo unakuta yeye kama yeye alikuwa ni mchezaji bora ambaye hakuna mwingine yote anaweza kumfikia. Ushafahamu vizuri?
Mhm.
Lakini amekwenda Spain, amekutana na wachezaji bora ndani ya klabu yake. Kuna wachezaji bora ambao ni wengi. Alikuwepo yeye, kuna Ricardo Kaka. Umeona watu hao?
Ricardo kaka.
Kina Xabi Alonso, Sergio Ramos,
Zote chafu hizo.
Wa kwenye PlayStation hao.
yani watu kina Marcelo, wote ukiangalia watu wana ubora mkubwa.
Marcelo. Kina Benzema.
Alafu ukiacha kwa Madrid, wapinzani wao sasa ambao ni naniliu ni Barcelona. Kuna Lionel Messi, kuna Xavi Hernandez, kuna Iniesta. Ukiangalia talenti zao na ubora wao ni mkubwa. Kwa hiyo unakufanya wewe kila siku ya Mungu uzidi kuwa na jitihada ya kuongeza ubora wako.
Hawezi kuleta mazoea hapo.
Ushafahamu vizuri?
Kama
Kwa ile jitihada yako ndio inakufanya uzidi kupiga hatua, na ukiplus na uwezo wako Mungu alikujalia na jitihada yako ukiunganisha, unajikuta uko mbali zaidi.
Jambo hilo.
Ndio kilichomfanya Ronaldo kufunga magoli mengi zaidi katika klabu ya Real Madrid. Ameenda Italy sasa hivi. Italy ukiangalia Ronaldo yeye ndo anaongoza kulipwa mshahara mkubwa kuliko mchezaji yote, tena akawaacha mbali.
Zoezi.
Yaani ubora wake ni mbingu na ardhi.
Gepu.
Gap Italy.
Wewe.
Ukiangalia mchezo ubora wa Ronaldo na wengine uko mbali kabisa, hamna anamfikia Ronaldo Italy.
Mazoezi.
Ndivyo ilivyokuwa Uingereza. Uingereza ukiangalia Manchester United ya kipindi kile kina Cristiano Ronaldo, wapinzani wao wakubwa walikuwa kina Liverpool, akina Arsenal. Ukiangalia wachezaji wao Arsenal na Liverpool.
Liverpool.
Asa umesikia mama alivyotamka? Yaani Liverpool, Abloti, Rolex,
Liverpool. Yaani Abloti.
Liverpool, Arsenal.
Liverpool.
Ukiangalia unaona kabisa kwamba Ronaldo hakuwa na tija ya kujishughulisha ya kufunga magoli mengi. Alistahili tu kwa aliona kitu mingi, ikifika idadi yangu kidogo tu nimeshakuwa mfungaji bora wa ligi hii. Lakini Spain Ronaldo alimfanya mpaka apige goli 40 msimu wa kwanza. Kwa nini? Alikuwa kila kiweka Messi naye kaweka. Kila kiweka Messi naye kaweka.
Ndio.
Kwa hiyo ikabidi awe na spidi.
Watu hawataki dharau.
Kwa hiyo ikamfanya kila msimu awe na spidi ya kufunga magoli mengi, kwa sababu kuna mtu ambaye anafukuzana naye, naye anafunga kama yeye.
Anakomaa.
Umeona hiyo?
Zoezi.
Ndio maana ikatokea sio ligi kwa nyepesi. Mtu anasema ligi nyepesi, wamepita watu wengi pale Spain pale. Wamepita kina Delima, kina Jai kufikia rekodi kama hizi. Wamepita kina naniliu, wakina Diego Forlan. Wamecheza pale.
Raundi ya pili chali.
Wakina Aguero hawa ambaye sasa hivi Uingereza anasumbua Aguero alipita pale Spain.
Na mashuti yake.
Kina Falcao wamepita pale, lakini hawakufikia rekodi kama hizi. Bali jitihada mtu na kufanya sometime mazingira uliyokwenda, jitihada yako iongezeke zaidi na kuonesha ubora wako zaidi.
Hebu tukae humo.
Bwana, hiyo ndio ilivyokuwa kwa Cristiano Ronaldo. Tumpe big up sana, ni mchezaji ambaye anaonesha Na mimi amehojiwa akasema kwamba yeye afukuzii story nini rekodi, bali rekodi zitamfuata yeye.
Amini kwamba
Kwa hiyo hapa anamaanisha kwamba Pele ndo mtu ambaye alikuwa katika midomo ya watu Pele, sababu ndo mwenye magoli mengi. Kwa Ronaldo hapa anamaanisha kwamba tulia Pele na kutafuta taratibu Pele na kutafuta.
yaani usibonge sana utayumba.
Afu ngoja sasa mpite Pele usikie maneno yake Cristiano CR7 Ronaldo mnyama. Asante sana.
Ndio.
Bwana mimi bwana nimemaliza bwana.
Mwamba, mbona umesikia alivyolitamka jina la Cristiano Ronaldo?
Oya. Yeah man. Lakini mimi nilikuwa natakaje?
Huyu yuko Juve huyu.
Hiyo list ambayo umehitaji hapo, yule Ronaldo mzee vipi? Yeye alifunga magoli mangapi? Mbona mimi mbona
Dilima.
Ronaldo Delima katika mastreka ambao waliokuja katika ulimwengu maana juu kuna wengine hajawahi kuwaona wachezaji, mtu anaona clip tu.
namheshimu sana yule? Uzao. Yeah. Yeah.
Mimi namshuhudia Delima akicheza dakika 90. Kila dakika 90 ni Jumamosi na Jumapili nimemshuhudia, Jumatano nimemshuhudia. Hakuna striker ambaye ni hatari kama Delima duniani.
Duniani.
Isipokuwa Delima kilichomwangusha alipata injury. Unajua Delima alikaa miaka miwili juu kwa anauguza goti yeye miaka hii bila kucheza mpira.
Yeah. Kipindi kile anakaribia kustaafu.
Tena Brazil wanakwenda kwenye World Cup hawana striker, wana haa. Kiona umweka pale anashinda kufiti, wakasema bana sikiza ndugu yangu, utuambie kitu.
I remember. Naikumbuka.
World Cup 2002 tunaondoka Korea. Hata kama ulikaa miaka miwili tunaondoka Korea, akaondoka naye akaenda kuwa top scorer wa World Cup.
Tunaumwa utajua mwenyewe.
Bwana.
Afu Brazil kama mabingwa wa World Cup.
Wewe
Ndele Rivaldo aliiruka ile.
Ronaldo de Lima huyo, mwamba huyo. Yaani huyo ulikuwa
achana naye wewe Ronaldo wewe.
Aliiacha ile. Dilima akaipokea.
mwa Delima mwaka
Dilima mimi
Iliachwa ile.
94,
98 na kuna 98 pia mimi nimeangalia ile Dilima
Nalikumbuka hilo goli hilo.
sikiza vizuri, mwaka 95
anafanya vitu vyake wewe.
Wewe ndo ulikuwa mpira sasa.
Robson wakati huo kocha wa FC Barcelona.
Aha.
Kuna mastreka wengi wanatamba. Robson aliulizwa akasema mimi na kiumbe changu nakitoa Uholanzi. Wakati huo Ronaldo yupo kwenye klabu ya PSV Uholanzi, na mechi yake ya kwanza kabisa kwenye mashindano ya Ulaya Ronaldo dhidi ya Bayer Leverkusen anapiga hat-trick.
Uholanzi huko. Wewe tatu.
Anapiga goli 3 ili wanafungwa.
Taki ujinga.
PSV anafungwa goli 4-3. Yeye anapiga hat-trick.
He.
Waandishi, wachambuzi, watu wakaanza kuchanganyikiwa na
Wajuba wakapagawa.
Ghafla tu.
Ronaldo mpaka dakika 70 kishapiga hat-trick. Ikabidi atolewe beki kutoka nje. Au mamba akaambia sikiliza, unaingia kwa ajili ya yule kaka.
Unamkaba mtu
Kamkate.
Nenda kamkabe yule.
mmoja tu. Hata amini.
Kwa sababu la sivyo hapa hali itakuwa mbaya.
Mambo yatavurugika.
Delima huyo, yani anatumiwa watu wakamkabe kwa shughuli wanaoifanya.
Watu wakaishi naye.
Kwa hiyo Robson akamwambia na mwamba namtoa na
Wendy.
Uholanzi.
Uholanzi. Alafu kweli alipokuja pale kwenye klabu ya FC Barcelona, Ronaldo de Lima, watu wakathibiti kusema kweli Sir Robson, wakamwita Sir Robson,
Si unajua sifa ya Uholanzi?
Saa.
wewe kweli umenena.
Fundi. Wewe.
Ronaldo ndo mchezaji ambaye alianzisha striker ambaye inafungwa pembeni, inachukua mipira na inaondoka.
Wewe. Ebu kaa kwenye maiki vizuri. Ilianzishwa
Alianzisha kufungua pembeni, unachukua ngoma namba 9 unaifungua pembeni, unachukua ngoma, unaanza kuhesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, goli.
unatembea nao pembeni.
Umeona bwana? Ronaldo huyo, Ronaldo ndio alioleta mchezo ya feint.
Ya friend, kama vile unadondoka kama una nesi.
Yaani vibaskeli hivi unayumba hivi.
Vibaskeli vile.
Zile.
Ronaldo wote wamekopi kwa Ronaldo. Ronaldo ndo na watu kama hajui jamani, Ronaldo anaanza kupiga nyoka.
Ile mikasi ile.
Nyoka ndo.
Nyoka ile.
Unachenga fani ya Ronaldinho ya nyoka ile.
Unapiga papa papa unapita una
Alipiga mechi na labda niwaambie ilikuwa Lazio na Internazionale. Ronaldo alichukua mpira pembeni kwenye chaki ya katikati ya mstari wa katikati wakati kwa maeneo pembeni.
Nakubali Momo.
Akaja beki mmoja anaitwa Alessandro Nesta.
Akataka kuleta ujinga.
Ndio mgumu Nesta. Akaja na mwenzie pembeni huko. Ronaldo akafenta akawacha, afu akaja Nesta akapiga nyoka wap wap wap.
Wameitana.
Akaambia subiri hapo Ronaldo huyo.
Wewe.
Jamaa ilikuwa ni finali ya Europa League hiyo. Akamwambia mtangazaji Ronaldo de Lima. Wana celebra Ronaldo. Kitaliano io celebro Ronaldo. Io Ronaldo Torre Serento.
Wewe.
Ronaldo.
Gol!
Ronaldo. Hatari.
Kazi.
Huyo Ronaldo.
Ramsha Ramsha za Ricardo Momo, Baba ya Dar es Salaam.